For me is not kesho, ni kesho kutwa, so nimejiandaa kinyama sana. Naomba tu uhai uwepo. Sijawahi kufeli, napenda kuperform. Yeah.
Okay, ni kitu gani ambacho wakitegemea kutoka kwa GigyMoney?
Sitaki maswali yako magumu.
Okay, kitu gani ambacho wategemea?
Wategemea kila kitu kizuri actually mimi. Jamani makeup yenyewe hii, vitu vyenyewe fake bongo.
Mic ziko juu sana, weke chini kama vipi, tuwekeni chini mic.
Okay. Nimejipanga kwa kiasi kikubwa kama msanii na kioo na performer and mabadiliko mengine mengine madogo madogo tu kwenye performance ambao kwa wema mazuri watu watajifunza hapo.
Okay.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo Gigy anavizingatia kwa sasa hivi kwa mwaka 2022, pale ambapo anapanda kwenye stage, labda mavazi, labda songs?
Mavazi tena.
Okay, songs.
Mavazi ya kuzingatia. Mavazi ya kuvaliwa.
Okay.
I mean, nahakikisha simkwazi mtu. Unaelewa ya? And kwenye sina hicho tutaka kujua. Utafikiri nitachomwa beti. Au unapenda kufungia?
Kwa nini GigyMoney umekuwa ni unaonekana ni msanii ambaye hauamini mashabiki zako kama wanapokea nyimbo zako kama vile ambavyo wanataka?
Wewe unaamini? Wanapokea ninavyotaka.
Na tujibu sasa.
Okay, sawa. Mimi naamini wanapokea wanavyotaka. Hawezi kupokea mimi ninavyotaka. Ninavyotaka mimi, nilikuwa nataka nigonge zile milioni 5 pa. Kama kina Diamond, kina Harmonize, milioni 1 one day, those guys, thank you guys, you make me excited. Sasa mimi nakwama wapi? Mbona mfiki? Kwani milioni 1 mimi mbona mmepewa milioni 5? Ina maana nyinyi hamwezi kujihesabu. Mbona hii kwanza nyinyi mna viugi hapa tu sije msinitanie bwana. So it's like inavunja moyo lakini inafanya mtu ujitume zaidi, right? Alafu inakera kwamba eti interview naofanya sasa hivi itaenda kupiga viewers wengi kuliko nyimbo yangu. I'm telling you the truth. So unajua kabisa watu wanaamini wewe ni muongeaji, msemaji, lakini sio mwanamuziki. So I wanna deal with their minds. Nimechoka kujizungumzia, kuongea. Unajua kuna muda najititoa mpaka nachoka eh? Kwa sababu tunataka wanielewe, lakini inauma deep down ni kuimba afu mtu akuamini kama unaimba. Unajituma, watu hawaoni kama unajituma, una shoot, una bara na pua huko, unakaa na autotune. Please, I'm too emotional. Achana na muziki.
Okay, Gigy. Umewahi kujutia kutoka kwenye video vixen na sasa hivi kuwa msanii?
Ah, we, kukata kiuno kazi zaidi. Hapana, sitaki kujutia. I'm okay. Like, my voice has a power. I can be a presenter, I can be Gigy, I can be society, I can be anybody I wanna be, as long as...
Mm.
Oh, umenijulia mimi wapi kwanza?
Kwenye video vixen.
Ah, waongo.
Wewe
Ah, mimi hata sikuanzaga na video, I can tell you that.
ulianza na nini?
Tafute kwa muda wako.
Okay, tutarajie labda kuja kukuona tena ukifanya video vixen.
Ela, that is about money. People like mastaa wakubwa Marekani wanatokea kwenye video, it's about money. Mimi nikilipwa vizuri sasa hivi kakangu.
Mm.
Hata nikipewa, yaani nashoot hata na mzee baridi. Nafanya maigizo, it's the same thing about vixen. Unaigiza kwenye muziki, unaigiza kwenye filamu, ni tofauti. Lakini mimi maisha yangu yenyewe yote ni movie. Na nishakwambia Isidingo haijai kuishi, the need ndo mimi. So yani anything I'm doing as long as it's about talent, sio mambo ya kushushiana heshima. That's it.
Tumeona nani Amba amelalamika bwana, watu wamekuwa wanamrushia sana maneno baada ya kuonekana kwenye moja ya video ya Konde pamoja na Angela. Una lipi la kusema juu ya hili?
Sina lolote la kusema hiyo mimi.
Mhm.
Yeah. Like, yeah, mimi sijui hata vile sijaona vile. Yeah.
Okay, Gigy, I have a question.
Ila na nyimbo naijua. Mimi sio mtu ambaye niko very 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 interesting na kuangalia TV, music video.
Una lipi?
Like I'm a musician, napenda kuangalia vitu vyangu. Naweza nikashoot video hivi ninakaa nao naangalia mwenyewe, like I can call myself I'm selfish, sawa, lakini najipenda sana mwenyewe kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo imenipita hiyo. And kama ameshambuliwa watu wanakosea, ni kazi. Hapa ni mtu ambaye anafanya chochote kwa sababu ana maisha yake pia na ana maamuzi yake. So mimi sijui.
Okay, umejipanga vipi like on educating
Yeah.
the mass ambao watakuwepo on the day of the event? Yani umejipanga vipi kuwaelimisha kupitia your performance on stage, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanakuangalia.
Kama unahitaji elimu hapa akolewa. Okay, sidhani kama Harmonize atampa mtu pale muda wa kwenda kuelimisha umati wa watu waliolipia kuangalia show. First of all, second, kama nataka kuelimisha jamii, I have to work on that, on myself, not on that show. Mimi nimelipwa nikafanya performance.
Mimi kama nataka kuelimisha jamii right now, it's not about hiyo show ndo nikafanya eti siku ndo ataniamini elimu, eti elimu yangu ni kubwa na IQ sijui nini. Au
What I mean exactly ni kwamba ukiwa una propose labda music and everything, obviously una put something ambayo umepitia labda kwenye music yako. So how ambavyo yani umejitayarisha kwenda kuiweka kwenye crowd?
Ah, bana, mimi sijajitayarisha, nimetoka siku leo. Kia Mungu, swali lako gumu.
Ngoja nikusaidie kuiweka sawa. Anasema kwamba umejiandaje kama mtoto wa kike kuweza kutoa somo kwa wale watu ambao watakuwepo pale kama msanii.
Hivi itakuwa ni siku ya wanawake, right?
Watakuwepo wanawake pia, sio?
No, hapana. Tarehe 8 ndio siku ya wanawake. Wewe na mimi sio Mtanzania sahihi.
Ni mwezi wenu pia wanawake.
Yeah, of course. Ah, maniga ozu, ngoja kwanza. Unajua nini? Elimu nitarudia nilichokijibu. Mimi am very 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 person ambaye nina msimamo wa ajabu. Nikishakwambia this is what I said, this is what I said. Siwezi kumwelimisha mtu tayari nimejiandaa kwa ajili ya performance. Unajua msanii, wewe ni mwandishi, ukiwa unakuja hapo na maswali yako kichwani for Gigy maybe, for Harmonize and everybody. Lakini mimi ikiwa nitapa, me I'm not there to coming and to sijui nikuelimisha. Mimi nakuja kukupa burudani, honey. You got this enjoyment. Hiyo elimu there is school, hujasoma shule, hujaelewa, hujaelewa sekondari, chekechea. Nje kuelimisha mimi nimevaa zangu gauni langu la kushona. No, unaona kuna mkongamano, kuna seminar, kuna sehemu maalum unataka kuelimisha watu waite. People are always there kwa sababu wewe maarufu una jambo lako unataka kuongea na jamii. Tena hata haigharimu. But we trust me, siku watu watakuwa tayari na vyombo vyao. Ufike pale, mimi naitwa Gift Stanford. Unajua mimi kwenye maisha nilipita we makopo najua. No way, not for him that day. I think I will be more.
Okay, mimi na swali moja Gigy. Juzi kati hapo uliposti picha ukiwa na mpenzi wako, bonge moja la picha, na posti ile ulifunga comment. Kwenye caption pale kuna umenukuu mashairi ya nyimbo moja ya taarabu inasema, kina fulani wamenuna wamenuna, wakiniona na mpenzi na wakera, na wapa pressure roho na warusha. Kama kuna mtu anateseka na penzi lako, ni kama vile ulitupa jiwe gizani. Ulikuwa unamlenga nani hasa? Mwisho malizia mlipada za mwanangu, afu kawekea na vimoji makopa kopa hivi.
Yeah, ndo yule nilompost. Si ndo nilompost mlipada yule.
Na kwa pale juu kama vile kuna mtu anateseka na penzi lako, kama kuna jiwe umetupa gizani, watu ukasema pengine kuna mtu namlenga. Hebu tuweke sawa katika ile hapo.
Penzi langu. Nilisema penzi langu. Yaani anajua na posti ni sawa. Ah. Kwa hiyo kwa nataka kujua nilomtupia jiwe gizani.
Yeah, maana watu kwa sababu pengine labda kwa sababu Moje juzi kati aliposti video akiwa na mpenzi wake mpya akamsifia sana, so pengine Gigy ameposti kuna nini lile.
Nataka kujibu mashambulizi.
Sasa mimi nadharau sana. Sasa nacheka nini? Sasa sikia swali lako ndugu Mwandi. Leo niko very polite and I wanted to be polite till the interview ends. Honestly nilimlenga moja.
Na
Ah, ngoja let me ask you kwanza kwa sababu wewe ndio unachoamini, si ndio ulichoongea?
mimi sikuamini hivyo, nimesema nilichokuona ndio nikuuliza.
Mi siwezi kumlenga mtu ambaye nimemalizana naye. Kumbuka baada ya yeye nilikuwa na Marekani, nikatoka kwa Marekani, nikaenda kwa Zambia, sio kutoka, nikaenda kwa Nigeria. Kutoka Tanzania nilikuwa na Mnyarwanda, sijui yule akajua mwenyewe. So bro, I got plenty exes, eh? For me to just stuck somewhere for someone. Alafu sasa I can tell you, mimi yule hajawahi kuniacha. Mimi ndo nimeondoka. Ndio maana ni shida sana yeye kunisaidia kwenye malezi kwa sababu I knew there's nothing good for me or my daughter or my future. So sasa hivi ndo niseme naumia like nimeona future sana. Ina mpenzi. Namkubali, I have 2 years. Sema nimepunguza tu kupost post sana wanaume. Vinaniharibia kwenye mambo yangu na vinyimwa. Unaelewa? So kwa yeye kuoa oe, hata sije kumuona babangu. Kwa hata yeye akioa mamangu mwenyewe nishamuona ametoka kaolewa hapa, kaachika, kaoa huko. Kwa sasa tujafanana na baba. Kwa it's something good. Uzuri ni kwamba ana sina mtoto naye, ndio hicho ninachokijua kwa sasa hivi. Sababu mtu kama umlei mwanao hapo, yaani unaweza kuniambia mimi nataka kujua nini kuhusu. Na sipendi hata maswali yake, naongea hivi kwa urefu sana kutokea kakaangu kaniuliza. Simpendi physically, mentally, biologically. So kwa sababu anaoa, simpendi kwa sababu ni mtu ambaye ningejuaga naweza kumchagua baba mtoto wangu kwa akili yangu. Nilikuwa mdogo pia. I was 18. 18, yeah. Under 18. 18 sio 18, eh? Hiyo hiyo. Nilikuwa na miaka 18 nikutana naye. You can't tell me that mind is now there it is.
So mi naweza kama huyu msichana aliongea, naweza kuelimisha. Nahitaji muda kuongea na msichana ambaye anatamani kupata mtoto umri bado. My dear, the stress is too big. You better plan everything and chill and make sure. Wengi tunazaa na wanaume watu wajui, na ukija kumjua hutaki kukubali ndo baba wa mwanao. My nigga, you have a baby with a ghost, believe it. So nitakwenda, yeah.
Gigy, unafurahia mahusiano yako ya kimapenzi ya sasa hivi kuliko mahusiano yako yote yaliyopita?
Oh, yeah, sana, cause I can be normal, hamna manyanyaso. Unajua mimi nimepitia mahusiano mpaka mama ananiambia mwili sijui nini, yaani natamani kupungua. Unajua mimi nilikuwa mnene sana. I can tell watu wanakuta au tunaongea na mwili wangu wa mjini like. So unaona mtu akwambia ah, sijui unaonekana mkubwa, yani sipitii any problem of mental health. I can say I'm very niko kwenye level ambayo naweza nikakwambia sioni mtu yote kama ni mkubwa kuliko mimi. The love I get like from family, from kwa sababu nimeamua pia kuweka karibu watu wangu kuliko watu ambao nawasujudia hapo hamna lolote, hamna chochote. So I'm like I just bring back to gift. Nilikuwa naishi GigyMoney sana hapa kati. So I just wanted to be gift, nione. Family still love me. I'm still a baby to my mama. I'm still the person. Trust me, just kutu kujifanya bad bitch, bad bitch wapi?
So ule ujumbe ulikuwa ni wa nani sasa Gigy? Je, watu ambao wanamnyemelea mpenzi wako ule uliouweka?
Upi? Wakina fulani wamenona wamenona pia na mpenzi na pia na na papacha na wema. Sijui wakina nani mwenye jua giza ningekupata ujue ndo wewe yule.
Au kuna watu wanamnyemelea shemeji yetu?
Actually sijawahi kuona. Wajaribu basi. Unajua hata mimi nisipoona mpenzi wangu ananiona kama so handsome boy. Wajaribu hapo watajua wajue.
Hujawahi labda kuhisi labda kuna
Wewe jaribu, wewe una dadako, mwambie dada jaribu kumdemu kaka. Kwa shida iko.
Kwa hiyo huwa unakagua DM za mpenzi wako?
Easy, like I don't kagua anything. We just share wherever one life. Kama mtu unapika naye, unapakua naye, unalala naye, unaamka naye. Simu yangu inaweza ikaita niko mbali akapokea tu kwamba anaoga. It doesn't matter who the are you.
Okay, Gigy, umepanga kufanya any kind of collaborations kwa sababu this Afro East Carnival ime give opportunities kwa Tanzania artists from with artists from outside people.
Yeah, honey. Yeah. That's what you think.
Yeah.
That's what you think. Hii karibu inatupa sisi wa Tanzania nini?
No, like artists from other countries.
No. They don't want it. They don't want it. So.
Usisahau kusubscribe, kulike na.